Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, kwa siku ya leo taarifa kubwa ni kuhusiana na habari ya kuhusu wachezaji wawili wa klabu ya Simba kukosa ITC ambao ni Shiza Ramadhan Kichuya pamoja na Luis Miquissone. Sasa basi, ili uendelee kupata undani wa habari hii, ni kuombe tu uweze kubaki hapa hapa Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakupa zile habari motomoto zinazotokea kila kona ya viwanja. Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha umesubscribe channel hii na kubofya yake alama cha kengele kama bado haujafanya hivyo, ili uendelee kuhabarika na taarifa zetu motomoto za kimichezo ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa Sport Leo. Ninayekualika dimbani sio mwingine ni mimi Sport man wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Kwa siku ya leo tutazame kuhusiana na taarifa ya wachezaji wawili wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao sio mwingine ni Shiza Ramadhan Kichuya pamoja na Luis Miquissone, ambapo ITC zao taarifa kuhusiana na ITC za wachezaji hao ambao Shiza Ramadhan Kichuya ITC ilitolewa na shirikisho la soka la Misri, lakini baadaye ikasitishwa. Kwa sasa yanasubiriwa maamuzi ya kamati ya hadhi za wachezaji ya FIFA kuhusu jambo hilo. Wakati Luis Miquissone ITC bado haijatolewa, jambo hilo linafanyiwa kazi na FIFA. Majibu ya mwanzoni FIFA wanahitaji maelezo zaidi, tuwatumie Jumamosi tuliotumia Jumamosi iliyopita, na kwa sasa yanasubiriwa maamuzi ya kamati ya hadhi ya wachezaji FIFA. Sasa hii ndio habari kuhusiana na klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na taarifa hiyo. Sasa kuna baadhi ya watu wametoa komenti zao kupitia hapa Sport Leo wakielezeana kuelezea swala hilo, ambapo kuna wengine wamesema uongozi nao haujitafakari, nyie ni klabu kubwa lakini aingie akilini kwa nini ishu kama hizo ndogo ndogo zinajitokeza, hamkufuata utaratibu usajili, ndo maana yake. Mwingine amesema kuwa mambo ya Kiafrika bado yanatusumbua sana kwenye biashara za wachezaji kwenye football, wakati umakini unahitajika sana. Wahusika katika usajili wao wajitafakari kama bado wanastahili kubaki katika nafasi walizonazo. Itakuwa jambo jema kama ITC zao zitapatikana haraka wakianza kazi. Manara akasema ITC wanategemea ndani ya masaa 28 mpaka 48 zitakuwa zimekamilika. Masaa 48 hayajafika, tumeanza kulalamikia tatizo liko wapi? Tunasubiri huo muda aliosema ukiisha, tuna haki ya kulalamika. Tuombeni timu yetu iweze kushinda mechi ya leo. Hata Chama ilikuwa hivyo hivyo, mwisho wa siku mambo yakakaa sawa. Hivyo mashabiki tutulie, viongozi tunawaamini, basi tuachie kazi yao. Simba ilitumia nguvu kubwa sana kuwasajili wachezaji, maana Yanga waliweka mikakati madhubuti na vilabu vyao, ila Simba akatumia nguvu ya pesa kupata wachezaji wenyewe na mawakala wao. Ila sasa hivi mambo yapo fresh, nafikiri ndani ya wiki hii ITC zao zitakuwa zimetolewa, kwa hiyo ni watoe hofu. Tatizo nini hadi ITC hazitoki zaidi ya mwezi sasa? Viongozi mnakwama wapi? Timu inahitaji sana mshambuliaji wa pembeni wenye kasi, ila anashangaa hadi leo hadisi ni ile ile na timu inapata ushindi kwa taabu sana. Inaonekana dhahiri hamna mtu wa kuamua matokeo, hamna mtu wa kuforce mabeki wa pembeni wa timu pinzani wasipande kila wakati. Viongozi wetu mnatupa mashaka sana juu ya utendaji wenu wa kazi, hatuelewi nini maana next level, yani mnakatisha mno hivi. Ni kweli siku zote hizo du, Simba yangu bado sijaona mabadiliko kabisa, ila sawa, tunaoumia ni sisi mashabiki na sio nyie. Haya ni malalamiko baadhi ya mashabiki wa klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na taarifa hii. Sasa nikuombe tu mpenzi mtazamaji wa channel hii aweze kutoa maoni yako kuhusiana na taarifa hii uliyosikia. Pia ni kusii tuweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Pia Nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe then unabofya kialama cha kengele na unakuwa na sisi kiroho safi. Ulikuwa nami na oza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Sport Leo. Bye bye kwa sasa.